Kanisa la Mungu ali hai. Tumsifuni Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni sana mahali hapa Jerusalem Family TV. Karibuni sana wapendwa, ni katika kipindi chetu kizuri cha programu maalum ya maombi ya kuunganisha ardhi yako na upako wa ardhi ya eneo la kongamano. Maombi ya kuunganisha ardhi yako na upako wa ardhi ya eneo la kongamano, Jerusalem Family TV. Maombi haya ni maombi ya siku 5 na leo ni siku ya kwanza, na mtakuwa nami Mwalimu Petro. Kama ndio unanipata kwa mara ya kwanza unanisikia, naitwa Mwalimu Petro, niko Arusha nchini Tanzania. Karibuni sana wapendwa, mahala popote ulipo unaweza ukaungana na sisi katika haya maombi ili sote kwa pamoja tuweze kuhudumiwa katika neema ya Bwana. Kabla hatujafungua kwa sala, ninaomba nikupe maelekezo machache ambayo ni muhimu sana kwako kuweza kuyazingatia katika haya maombi. Unaposikiliza haya maombi, hakikisha umeandaa mchanga wa eneo lako ambalo umekusudia kuliombea, kwa sababu kumbuka, haya ni maombi ya kuombea ardhi. Tunaenda kuombea ardhi za maeneo yetu. Unaweza ukaandaa mchanga wa eneo ambalo umekusudia kuliombea. Weka kwenye karatasi katika kipimo ambacho utaweza kukishika mkononi. Unaweza ukawa unaombea maeneo mawili au matatu, tenganisha huo mchanga kila eneo kwenye fungu lake, na unaweza ukaandika jina kwenye hilo fungu ili usichanganye, ili mara baada ya maombi utaurejesha mchanga huo kwenye hilo eneo ulilotoa na Mungu atakuwa amehudumia eneo lako. Karibuni sana wapendwa. Pia hakikisha unasikiliza haya maombi kwenye mazingira ambayo yatakupa uhuru wa kuomba. Maombi haya ni maombi. Sikiliza kwenye mazingira ambayo yatakupa uhuru wa kuomba. Kupanga ni kuchagua. Kama unataka kuona matokeo, zingatia utaratibu niliokueleza na Mungu atakuhudumia. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili moja kwa moja tuanze maombi yetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako pamoja na upendo wako ambao Bwana umeendelea kuyafunika maisha yetu. Ama hakika Mungu wewe ni mkuu sana, unayeweza yote, wala hakuna Mungu aliye mkuu kama wewe. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu imekupendeza watoto wako kuungana kwa ajili ya kwenda kuanza maombi haya maalum ya kuunganisha upako wa ardhi ya eneo la kongamano na maeneo yetu. Tunaliinua jina lako Mfalme. Tunaomba Roho Mtakatifu tusamee kila maeneo ambayo tumekosea. Tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Bwana. Tunajitakasa kwa damu yako ya thamani. Tunaomba iturehemu na kutufanya upya. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu, tunaomba utushukie mahali hapa tulipo e Bwana. Uwepo wako utufunike na utuwezeshe kile tunachokiomba e Bwana kiweze kuleta matokeo katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Karibuni sana wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ni maombi maalum ya kuunganisha ardhi yako na upako wa eneo la kongamano. Tukumbuke kwamba tarehe 30 mwezi wa 8 tutakuwa na kongamano la maombi na shukrani ambalo tutalifanyia Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada. Hivyo tunakukaribisha uweze kujisajili ili kuja kwenye hili kongamano kwa kutuma neno naomba kujisajili kwenda namba 0719 08 60 17, 0719 08 60 17. Tutumie neno naomba kujisajili. Utakuwa tayari umeshajisajili na tunakukaribisha uweze kuja kushiriki hili kongamano. Wapendwa, kwenye haya maombi tunayoomba, tunamwamini Mungu kwamba siku hiyo ya kongamano Mungu ataachilia upako wa kipekee kwenye maisha yetu. Kwa tutaombea ule upako ambao Mungu atauachilia ile siku ya kongamano uweze kuja kwenye maeneo yetu pia. Maana ninajua si wote ambao watapata nafasi ya kuja kwenye kongamano, na pia wale watakaokuja kwenye kongamano si kwamba watakuja na vitu vyote walivyonavyo nyumbani kwao. Na ndiyo maana tumepata hii nafasi mapema kuombea upako ule wa kongamano uweze kushuka kwenye ardhi za maeneo yetu. Na mimi hapa nilipo studio niko nina mchanga wa eneo lile la kongamano. Nina mchanga wa eneo lile la kongamano la Kigamboni Kibada. Ninao, upo kwenye karatasi, nimeshauandaa. Kwa tutakapokuwa tunaomba nitakuwa nimeushika, tukiutamkia maneno, na wewe utakuwa umeshika mchanga wa ardhi ya eneo lako, utakuwa unautamkia maneno, na Mungu atakuwa anaachilia upako kwenye hii ardhi ya eneo la kongamano niliyoukamata, atakuwa anaachilia upako na kwenye eneo lako. Sema amen kwa jina la Yesu. Kwa kiujumla wake, katika haya maombi tuna malengo makubwa mawili. Katika haya maombi tutakuwa na malengo makubwa mawili. Katika haya maombi tutakuwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kutuweka huru dhidi ya laana zote za maneno zilizofunga maisha yetu, zinazotokana na damu zilizomwagwa kwenye ardhi na madhabahu za miungu mingine ili kutufunga, kwa njia ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu ili kutuponya. Lengo la kwanza ni kutuweka huru dhidi ya laana zote za maneno zilizofunga maisha yetu, zinazotokana na damu zilizomwagwa kwenye ardhi na madhabahu za miungu mingine ili kutufunga, kwa njia ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu ili kutuponya. Lengo la pili la haya maombi, lengo la pili ni kuitamkia unabii ardhi ya eneo la kongamano Dar es Salaam Kigamboni Kibada juu ya tarehe 30 Agosti. Baraka za Mungu atakazoshusha siku hiyo ya kongamano zije moja kwa moja kwenye eneo la ardhi yetu. Lengo la pili la haya maombi ni kuitamkia unabii ardhi ya eneo la kongamano Dar es Salaam Kigamboni Kibada juu ya tarehe 30 Agosti. Baraka Mungu atakazoshusha siku ya kongamano zije moja kwa moja kwenye ardhi ya eneo letu. Kandarabushakara. Katika haya maombi, andiko letu la msingi linatoka kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 18 hadi wa 22. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 18 hadi wa 22. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 18 22 inasema namna hii. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilolinena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumuona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama akamwona Daudi, akatoka katika kile kiwanja, akamsujudia Daudi kifulifuli hata nchi. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki, ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa, kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Katika hili neno tunaona namna ambavyo Mungu anamwagiza Daudi akajenge madhabahu kwenye kiwanja cha Arauna. Na huu msimu ilikuwa ni msimu ambao kwenye taifa la Israeli palikuwa panapita ugonjwa wa tauni, na Daudi kama mfalme alikaa kuomba, akamuuliza Mungu, nifanyaje ili tauni iondoke kwenye taifa? Mungu akamwambia Daudi, nenda kanunue kiwanja kwa Arauna, na kwenye ardhi ya lile eneo la Arauna utaisimika madhabahu, utoe na sadaka juu yake, na mimi nitaondoa tauni kwenye taifa la Israeli. Kitu ambacho nataka upate hapa ni namna ambavyo kupitia madhabahu ambayo Daudi aliijenga kwenye ardhi ya eneo la Arauna ilivyoleta ukombozi kwenye taifa zima la Israeli. Kwa hiyo kila aliyekuwa anatafuta uponyaji aliupata, kwa sababu kwenye ardhi ya Arauna ilikuwa ni lango la wote kuponywa. Nisikilize vizuri. Tunaposema tunaunganisha maisha yetu na ardhi ya eneo la kongamano, ina maana lile eneo la kongamano ni lango letu la baraka juu ya maisha yetu katika kile tunachoombea mahali hapa. Ardhi ya eneo la kongamano ni lango letu la baraka. Ile baraka Mungu atakayoishusha pale Kigamboni Kibada tarehe 30 mwezi wa 8 kwenye kongamano, baraka ile itakuja moja kwa moja kwenye maisha yako. Kitu unachotakiwa ukifanye wewe ni kuunganisha ardhi yako na lango, utaona baraka. Usipounganisha ardhi yako na lango, hutaona baraka. Ni sawa na Mwisraeli ambaye angehitaji kuponywa tauni, ilikuwa ni lazima aunganishe ardhi yake na kiwanja cha Arauna, kwa sababu pale kwenye kiwanja cha Arauna ndipo Mungu alipomwambia Daudi, weka madhabahu hapo uniabudu na utoe sadaka juu yake. Kwa vile ambapo Daudi anamwabudu Mungu, anamsifu Mungu, ndivyo uponyaji unavyoachiliwa kwa kila Mwisraeli, hata ambaye hayuko pale, ili mradi tu ni Mwisraeli na amejiunganisha na lile lango la Arauna, anaona majibu. Mtu wa Mungu, inaweza ikawa ni elimu ngeni kwako, lakini Mungu akusaidie kuelewa. Unaposema, e Mungu, ardhi yangu hii niliyoikamata leo naiunganisha na eneo la Kigamboni Kibada, ili baraka utakazoshusha tarehe 30 zije na kwangu moja kwa moja, utaona mabadiliko kwenye lile eneo unaloombea. Sema amen kwa jina la Yesu. Pole pole tu utaenda ukinielewa kidogo kidogo. Na ndio maana mambo muhimu ya kuandaa, hakikisha umeandaa mchanga kidogo wa eneo lako, weka kwenye karatasi. Wakati wa maombi huo, tutakapoanza kuomba, hakikisha unaomba huku umeshika huo mchanga wako mkononi, na utaona kile Mungu anachofanya hapa kinafanyika na kwenye ardhi yako, kinafanyika na kwenye eneo lako, na kuna mabadiliko yatatokea. Sema amen kwa jina la Yesu. Katika maombi haya tutatembea na somo linaloitwa, katika haya maombi tutatembea na somo linaloitwa kujifungua kwenye laana ulizotamkiwa kwenye ardhi na kujitamkia baraka kwa njia ya damu. Katika haya maombi tutakuwa tunatembea na somo linaloitwa kujifungua kwenye laana ulizotamkiwa kwenye ardhi na kujitamkia baraka kwa njia ya damu. Kujifungua kwenye laana ulizotamkiwa kwenye ardhi na kujitamkia baraka kwa njia ya damu. Hili ndio somo letu ambalo tutakuwa tunatembea nalo katika siku zote hizi tano. Tutakuwa tunajifunza kwa kiasi, kisha tunapata nafasi ya kuombea ardhi kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatuwezesha. Kiini cha somo letu tutajifunza kwa sababu vipo baadhi ya vifungo kwenye maisha yetu vinavyotokana na laana za maneno tuliyotamkiwa na kutolewa sadaka ya damu kwenye ardhi au madhabahu za miungu mingine. Tutajifunza hili somo kwa sababu vipo baadhi ya vifungo ambavyo vinasumbua maisha yetu, maisha ya familia zetu, maisha ya jamii zetu, na vifungo hivyo tumevipata ni kwa kutokana na laana za maneno tuliyotamkiwa na kutolewa sadaka kwenye ardhi za madhabahu za miungu mingine. Na unajua, mtu anaweza akatoa sadaka ya damu kwenye madhabahu kwa mganga wa kienyeji na akakutamkia maneno ya kukufunga na akakufunga kweli. Nasema hivi, mtu yoyote yule anaweza akaenda kwa mganga akatoa sadaka na Akatamka maneno ya kukufunga kwenye ardhi kwa kupitia kile anachotoa kwa yule mganga, na ukashangaa kwenye maisha yako ni kweli unafungwa. Au mtu mwingine anaweza akatoa sadaka ya damu ya mnyama iliyochinjwa ardhini nyumbani kwake au nyumbani kwako au kwenye ardhi mahala popote pale, akatoa sadaka pale kwenye ardhi na akatamka maneno ya kukufunga, na unashangaa kile kifungo kinakufuatilia. Kwa mfano, kuna mtu mmoja ambaye alipata kazi na akasimama kushuhudia kwa watu kwamba nimepata kazi na niliteseka muda mrefu nikiomba kazi. Katikati ya wale watu waliosikiliza ule ushuhuda, kuna mmoja akaona wivu. Alipoona wivu, akaenda kwa mganga, akamwambia mganga, nimekereka fulani alivyopata kazi. Mganga akamwambia, nenda kalete njiwa mwenye baka jeupe, kalete njiwa mwenye baka jeupe, mnaliwe baka moja. Akachukua yule njiwa akapeleka. Mganga akamwambia, leta kikombe. Akaleta kikombe, akachinja, akakinga damu kwenye kile kikombe. Yule mganga akamwambia yule mtu, hii damu najua itaganda, lakini usijali kuganda kwake. Naomba uhakikishe unaenda kuchimba nyuma ya nyumba, nyuma ya nyumbani kwa huyu rafiki yako aliyepata kazi. Fukia hii damu pale chini na utamke haya maneno kwamba ninazika hiyo kazi aliyoipata. Tamka tu hivyo, hiyo kazi itapotea. Huyo mtu akachukua ile damu akaenda akafanya kama mganga alivyomwambia, akachimba chini akafukia, na akatamka maneno pale kwenye ardhi kwamba ninazika hii kazi ambayo fulani amepata. Akafukia. Baada ya siku tatu, yule mtu akiwa anasafiri kwenda kuripoti kazini akapata ajali akafa. Ngoja nikwambie, kwani hujawahi kusikia mahala wanasema mtu fulani amepata kazi, alipokuwa anaenda ameripoti tu kazini siku chache baada ya hapo akafa? Hujawahi kusikia vitu vya hivyo? Na watu wanashangaa kwamba fulani amepata kazi juzi tu, maskini ya Mungu amekufa. Au wakati mwingine tunasikia kwamba mtu fulani, vijana wameoana, lakini ndani ya muda mchache wameachana. Watu wanabaki kujiuliza kwamba hii ndoa haina hata miezi, lakini wameachana, nini kimetokea? Na wengine wanakuambia walianza kugombana ule usiku tu wa harusi. Kwa nini? Kwa sababu kumbe tayari kuna mtu kwenye ardhi ameenda kuzika damu, akawatamkia maneno kwamba hii ndoa isisogee, akazika pale kwenye ardhi. Nakumbuka shuhuda ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni kichaa kabisa, na chanzo cha yeye kuwa kichaa, mtu alichukua kichwa cha mbuzi akakipeleka kwa mganga. Alipeleka mbuzi kwa mganga, mganga akachinja yule mbuzi akamwagia kwenye madhabahu yake, akasema tutakapozika hichi kichwa, kadiri kitakavyokuwa kinaoza ndivyo fulani awe anaoza kwenye akili zake. Baada ya hapo akachinja yule mbuzi, mganga akamkabidhi yule mtu kile kichwa. Yule mtu akaenda akachimbua kwenye nyumba yake, katikati ya kwenye mlango wa nyumba yake pembeni, akachimba afu akafukia kile kichwa. Kadiri kile kichwa kilivyoanza kuoza kule chini, ndivyo na yule mtu aliyemtarget akaanza kuchanganyikiwa, akawa kichaa. Na wakati mwingine watu tunawaona vichaa na unasema huyu mtu imekuwaje amekuwa kichaa? Kumbe ni kichaa, akili zake zimezikwa ardhini kwa zindiko au kwa kafara fulani iliyotolewa ardhini. Na ndio maana nachotaka upate nini? Ni kwamba maisha yetu yameharibiwa kwa nafasi kubwa kupitia ardhi. Maisha yetu yameharibiwa kwa nafasi kubwa kupitia ardhi. Maana huwezi jua ni nani ni adui yako, na huwezi jua anafanya saa ngapi, na haya mambo yanafanyika kwa kujua au kwa kutokujua, lakini adui anakutarget. Muda huu ngoja nikupitishe kwenye ushahidi wa kimaandiko. Tuangalie maandiko kadhaa ili upate picha ya kile ambacho Mungu anakusemesha. Oh, haleluya! Wana wa Mungu ali hai. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana.
Angalia pamoja nami kile kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hesabu sura ya 22 ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Hesabu 22:1-7 inasema namna hii. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanda katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusiunilaania watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Wazee wa Moabu na wa Midiani na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Oh, haleluya! Kanisa la Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Mungu. Kuna maneno machache hapa ambayo Roho Mtakatifu anataka usikie kwenye ile neno. Kwanza, Roho Mtakatifu anataka akuonyeshe namna ambavyo kuna mtu anaitwa Balaki. Balaki ambaye huyu Balaki alikuwa ni mfalme wa Midiani. Huyu Balaki aliwatuma watu wake waende kwa mganga aliyekuwa anaitwa Balaamu, na alienda kumkodi huyu Balaamu ili amlaanie Waisraeli, kwa sababu aliwaona Waisraeli wana nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo akataka walaani ili nguvu zao zipungue, wawe wadhaifu. Hichi kisa kinatokana na ule wakati ambao Waisraeli walikuwa wametolewa Misri, wanaenda kwenye nchi ya ahadi, na walikuwa wanapita kijiji baada ya kijiji, na kila walipokuwa wanakuta kijiji walikuwa wanapiga, wanaichukua hiyo ngome inakuwa ya kwao. Kwa huyu Balaki aliposikia Waisraeli wanakuja, kabla Waisraeli hawajafika kwake, akachungulia, akafanya utafiti. Alivyotafiti akagundua ufalme wa Israeli una nguvu kuliko ufalme wake. Akagundua raia wa Israeli wana uwezo mkubwa wa kivita kuliko raia wa taifa lake. Kwa kila alipojaribu kulinganisha, akakuta Waisraeli wako imara kuliko yeye. Kwa moja kwa moja akagundua Israeli watakapomfikia kwenye eneo lake haponi. Na ndiyo maana akaona namna pekee ya kuwadhoofisha au kuwafadhaisha ni kuwapiga kiroho, kwa sababu kimwili siwawezi, kimwili siwawezi, kwa nitawapiga kiroho. Na ndiyo maana hata mimi na wewe, kuna baadhi ya watu wanajua kimwili hawatuwezi, kwa wameamua kutufuatilia kiroho. Kuna watu wamejua wewe hawakuwezi, wameamua kufuatilia watoto wako kiroho, mme wako kiroho. Unakuta anayeteseka ni mume, anayeteseka ni mtoto, lakini wanamtesa yeye kwa ajili yako wewe, kwa sababu wanajua wakivuruga mme, wakivuruga watoto, wamekupotezea focus, wamekupotezea mwelekeo. Badala ya kuhangaika kumtumikia Mungu, utahangaika kutibu watoto na mume. Badala ya kuhangaika kumsikiliza Mungu, utahangaika na hii yale ambayo yamevurugwa. Na ndio maana huyu jamaa akasema, no, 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 siwawezi kimwili, wacha nikawapige kiroho. Kandaraboshakarabandereboshaka. Angalia kilichotokea. Akakodi mganga, akasema, naomba unilaanie kwenye ardhi hawa watu. Laani kwenye ardhi hawa watu. Akilaani ardhi, na wao pia watalaniwa. Kandarabushakaraba. Nisikilize mtu wa Mungu, huyu jamaa alikuwa anafanya huu mchakato kwa siri pasipo Israeli kujua. Wao wako zao na safari, ila kuna mtu ameshawawekea mpango wa kuwalaani kwenye ardhi. Ndivyo ambavyo hata na mimi na wewe inaweza ikatutokea. Mtu anaweza akauchungulia uwezo wako. Mtu anaweza akakaa akakuona tu akajua una uwezo wa kiasi gani, na kwa ajili hiyo akaichungulia kesho yako, akaona kwa huyu mtu namna anavyofanya, tukimwacha atakuja kutusumbua baadaye. Tufanyaje? Tumdhoofishe kiroho. Kuna watu mko hapa mlichunguliwa na maadui kiuchumi, wakagundua nyie baadaye uchumi wenu si wa kawaida. Kuna watu mlipoanza kazi tu mlichunguliwa mkaonekana ni mabosi hapo. Kuna watu mmechunguliwa mkaonekana mna kibali cha kupendwa, na kwa ajili hiyo mkaonekana baadaye kuna fursa zitawafungukia kwa sababu mna kibali cha kupendwa. Wengine mlionekana mna uwezo wa kuwa na uzao mzuri, wengine mlionekana mna uwezo mkubwa wa kihuduma. Ulipokuwa unaanza tu kutumika, watu wakakuona wakajua, huyu baadaye si mtumishi wa kawaida. Na watu wanapokuchungulia namna hiyo, watakapogundua uwezo wako kibaadaye ni mkubwa, wale wenye hila moja kwa moja wataenda kiroho kukutengenezea mazingira ya kukublock. Na ndio maana utajikuta unasema, mbona ndani yangu nasikia maono makubwa, lakini sioni mazingira ya kuyafikia. Kila napojaribu kufanya jitihada sioni kinini kinachoendelea. Kuna mtu mmoja alikuwaga anaota ndoto kila wakati, anatafuta kiti hakioni. Kila wakati anaota ndoto anatafuta kiti, anatafuta kiti kila wakati, kila wakati, na maisha yake hayaeleweki. Kumbe kwa sababu walishampotezea kiti, wamempotezea nafasi kwenye maisha. Nani amempotezea? Wakina Balaki walishachungulia kesho yake, wakaivuruga mapema kabla haijafika. Na ndio maana watu wengi sana wako hapa, kesho yao ilishavurugwa hata kabla hawajaifikia. Na ndio maana maisha unayoishi kabisa, moyoni mwako kuna kitu kinakwambia wewe si wa hapa. Upo kwenye huduma, lakini kuna kitu kinakusemesha wewe si wa hapa kabisa. Unasikia hivyo, ila unawaza nitatokaje? Kandarabo shakarabasiki. Nisikilize, nisikilize. Kilichomfunga Israeli na Mungu akakizuia, atasimama azuie na kilichofunga ardhi yako leo. Sema amen kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Kitu muhimu ambacho nataka upate ni kwamba Balaki alipomwendea Israeli kwa mganga, kitu kikubwa alichohitaji huyu mganga ili akamilishe kazi ya kuwalaani Israeli, huyu mganga alihitaji kujenga madhabahu ardhini na atoe sadaka ya damu ya mnyama juu ya ile madhabahu. Na atakapoitoa ile sadaka ya mnyama kwenye madhabahu, ile damu iwe na lengo la kuilaani Israeli. Na ndivyo ambavyo watu wengi huwa hatuelewi kwa nini mtu akienda kwa mganga, mganga anamwambia kalete kitu, aidha atamwambia mnyama fulani au atamwambia ndege fulani, aidha kuku, njiwa, bata, au mwingine atamwambia mbuzi, sungura na aina yoyote ile ya mnyama, atamwambia kalete, kalete. Kwa nini unafikiri waganga wanakwambia kalete? Kwa nini? Kwa sababu wanachokitafuta pale ni damu, hawatafuti nyama. Hawatafuti nyama, hawatafuti ngozi. No, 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 wanatafuta damu, maana wanajua ile damu wakiisimika kwenye ardhi kama sadaka, moja kwa moja itasimama kumfunga yule waliyemkusudia kumfunga. Acha nikuonyeshe sadaka inafanya kazi gani. Angalia, sadaka unapoitoa kwa miungu ya aina yoyote ile, kazi yake kubwa inasimama kutengeneza ufadhili mbele ya huyo Mungu ili asikie unachohitaji na kukupatia. Sadaka unapoitoa mbele za Mungu au miungu inasimama kukutengenezea ufadhili au udhamini mbele ya yule Mungu au miungu, ili kile unachohitaji ufanyiwe. Kwa mfano, ukienda kukopa, hawawezi kukupa mkopo kama huna mdhamini. Watakwambia akalete mdhamini. Kwa hiyo kupitia yule mdhamini unapewa mkopo. Na ndivyo ambavyo sadaka ilivyo. Sadaka ni kama mdhamini anayekuwezesha upewe kitu cha kimiungu au cha Mungu. Kwa mtu anapotaka kuyaloga maisha yako au kuyafunga maisha yako, lazima apeleke sadaka ili ile sadaka iwe mdhamini wa kumdhamini yeye juu ya kukufunga kwako. Na ndiyo maana anaambiwa kamwage ardhini, na unapomwaga ardhini utamke maneno ya unataka nini kifanyike kwenye maisha ya huyo mtu unayemshambulia. Na unakuta mtu wewe hujui, yule mtu kule anatoa na unashambuliwa. Angalia Amos 5:22 inavyosema. Amosi 5:22, Amosi 5:22. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Kitu nachotaka upate hapa ni nini? Angalia, anasema ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za unga za kuteketezwa, sitazikubali wala sitaziangalia. Sitazikubali wala sitaziangalia. Nachotaka upate hapa ni kwamba Mungu huwa ana nafasi ya kusikia sadaka na kuangalia sadaka juu ya kile mtu anachokitaka. Mungu ana nafasi ya kusikia sadaka na kuiangalia sadaka juu ya kile kitu mtu anachokitaka. Ndio kitu anachotaka usikie hapo. Afu angalia kuhusu damu, angalia kuhusu damu. Damu inapomwagwa mahali popote pale huwa inanena maneno mbele za Mungu au miungu ya mahali hapo iliyopewa hiyo sadaka. Damu inapomwagwa mahali popote pale huwa inanena maneno mbele za Mungu au miungu ya mahali hapo iliyopewa hiyo damu. Kwa damu yoyote ile inapomwagwa sehemu, ile damu huwa inaanza kuongea, hainyamazi, inaanza kuongea, inaongea mbele za yule Mungu. Kama hiyo damu imemwagwa mbele ya Mungu aliye hai, itaongea mbele ya Mungu aliye hai. Kama imemwagwa mbele ya miungu, itaongea mbele ya ile miungu. Sawa sawa na kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Mwanzo 4:8-11. Mwanzo 4:8-11 inasema namna hii. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikiwa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Angalia, anaambiwa kwamba damu ndugu yako yuko wapi? Anasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Angalia kitu Mungu anachomwambia, damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Kaini alimwaga damu ya Habili. Ile damu ya Habili ilipomwagika kwenye ardhi, ikashirikiana na ardhi kutoa sauti. Na ndio maana Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inalia. Afu angalia kitu Mungu anachosema. Anamwambia Kaini, umelaaniwa katika ardhi uliyomwaga damu ya ndugu yako. Nachotaka upate ni nini? Ni kwamba Kaini alifungwa kifungo cha ardhi kwa sababu alimwaga damu ya ndugu yake kwenye ardhi. Shika hiyo pointi, itakusaidia.
Lakini pia angalia kitabu kingine cha Ufunuo. Kitabu kingine cha Ufunuo ile sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Na penyewe pana kitu kingine kizuri hapa. Ufunuo 6:9-11. Ufunuo 6:9-11 inasema namna hii. Na alipoifungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu akisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini utawahukumu wale kuipata haki ya damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa starehe bado muda mchache, hata zitakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kitu ninachotaka usikie ni nini? Ni kwamba huyu mwandishi anasema alisikia damu ikilia ikisema, lini tutapatiwa haki ya damu yetu kwa hao wakaao katika nchi? Kwa hiyo kuna watu wanaishi duniani, lakini kuna kisasi cha damu kinalia kwa sababu ya matendo yao ya ukatili walioyafanya. Pointi yangu ya msingi si juu ya ule ukatili wa wale waliofanya hapa duniani, namna damu inavyolia juu ya ukatili wao. Pointi yangu ya msingi si kwa nini hawa watu watakatifu walikuwa wanalia juu ya kisasi, ila pointi yangu ni kukuonyesha namna ambavyo damu ikikaa kwenye ardhi inatoa sauti. Hiyo ndiyo pointi yangu ambayo Mungu anataka upate, ni kwamba damu ikikaa kwenye ardhi inatoa sauti. Damu ikikaa kwenye ardhi katika hali ya utakatifu inatoa sauti takatifu. Nasema hivi, damu ikiwekwa kwenye ardhi katika hali ya utakatifu inatoa sauti takatifu, ila damu ikikaa kwenye ardhi katika hali ya uchafu inatoa sauti ya laana. Damu ikikaa kwenye ardhi katika hali ya uchafu inatoa sauti ya laana. Angalia kitu kingine kitakusaidia. Damu ikimwagwa kama sadaka mbele za Mungu au miungu itanena sawasawa na kile mtoa sadaka anachohitaji mbele za Mungu au miungu aliyoitolea hiyo sadaka. Nasema hivi, damu ikimwagwa kama sadaka mbele ya Mungu au miungu itanena sawasawa na kile mtoa sadaka alichoinenea hiyo damu akiwa anaimwaga. Kwa mfano, ukiinenea damu ulinzi, itakupa ulinzi. Ukiinenea damu mafanikio, itakupa mafanikio. Ukiinenea damu uponyaji, itakupa uponyaji. Na ndiyo maana Mungu alinenea damu laana kwa Kaini na ikaleta laana kwenye maisha ya Kaini. Balaki alitaka kuinenea damu laana kwa taifa la Israeli na ingeleta laana kwa taifa. Ni vile tu Mungu aliingilia kati. Kila namna mtu atakavyoielekeza damu ndivyo itakavyoelekea. Asa changamoto inayokuja ni kwamba tunaishi duniani na hatujui watu wanatuchukuliaje. Kuna maeneo mengi ya maisha yako yameharibiwa kwa sababu kuna watu waliitoa damu kama sadaka na wakaielekezea maneno mabaya juu yako. Ndio maana nilikupa mfano wa mtu aliyekuwa kichaa kwa sababu watu walitoa damu na wakaelekeza maneno awe kichaa. Acha nikupe na mfano mwingine. Kuna mfano wa mtu mmoja aliyefilisika na akapoteza mwelekeo yeye na watoto wake kwa sababu ilitolewa sadaka ya damu ya kumzindika na kumpoteza. Huyu mtu alikuwa amekaa kwenye familia ya kimaskini, na kwenye familia ile yeye peke yake ndiye akawa na nuru ya kiuchumi. Ndugu zake wakamuonea wivu, kwa nini yeye amefanikiwa sisi tumebaki? Wakaenda kwa mganga, Mganga akawaambia, kaleteni damu ya bundi. Akaenda kutafuta bundi akachinja. Afu mganga akawaambia, ninapomwaga hii damu kwenye ardhi, tamka vile unavyotaka ndugu yako iwe. Yule mganga akaanza kumwaga damu ya yule bundi kwenye ardhi. Yule jamaa akawa anasema, nataka mdogo wangu afilisike mali zake zote na asije kutajirika tena, watoto wake washindwe kusoma, yeye na mke wake wavurugike na maisha yake yavurugike. Akamaliza, akatoa sadaka, akaondoka. Kilichofuata ni kwamba yule mtu baada ya mwaka mmoja ghafla akajikuta mali zake zinaanza kuyumba. Alikuwaga anaweza kulipa mikopo vizuri benki, akaanza kushindwa kulipa mikopo na akawa haelewi sababu ni nini. Akikaa kufuatilia, mbona sina nilipokosea? Na ukiwa kwenye vita ya namna hii, nakwambia mtu wa Mungu, utatafuta makosa na hautayaona. Utatafuta au nimekosea pale, au nimekosea pale, kwa nini mambo yameanza kuniendea vibaya? Hutoona kosa, hutoona kwa sababu umechezewa kiroho. Jamaa akatafuta nimekosea wapi, haoni. Yeye anachoshangaa tu ni kwamba wateja wake wote wamepotea, waliokuwa wanamsapoti kibiashara wamepotea, chaneli zote za fursa zimekuwa blocking, milango yote iliyokuwa anatumia kujinufaisha haipo, haoni tena. Ghafla watoto wake shuleni ni kuumwaumwa tu, vitu ambavyo havikuwaga vinamtokea vikaanza kumtokea. Mara benki wakamuinukia, akafilisiwa, akabaki hana kitu, akavurugana na mke wake na watoto wake wakavurugika. Wale ndugu zake wanamcheka kwa sababu wamemchezea na yeye hajui kama amechezewa. Wamemchezeaje? Walimwaga damu kwenye ardhi, wakatamka naye akampata. Mtu wa Mungu, yuamkini kuna jambo unapambana nalo na umekuwa hauvuki, kumbe kwa sababu kuna watu wamekuchezea kwenye ardhi bila we kujua. Leo neema ya Mungu iko hapa. Oh, itakusaidia kutoka. Sema amen kwa jina la Yesu. Kanda raposha karaba. Wacha nimalizie na hichi kipengele afu twende tuombe. Nimalizie na hichi kipengele afu twende tuombe. Ufadhili wa damu ya Yesu katika kutunenea mema. Ufadhili wa damu ya Yesu katika kutunenea mema. Sisi tuliookolewa kwa neema ya Mungu, alishakwisha kutoa sadaka ya damu ya Yesu katika ardhi ya dunia hii ili kutufadhili kila tunaposimama mbele zake, inene mema kwa niaba yetu. Nasema hivi, sisi tuliookolewa kwa neema ya Mungu, alishakwisha kutoa sadaka ya damu ya Yesu katika ardhi ya dunia hii ili kutufadhili kila tunaposimama mbele za Mungu, inene mema kwa niaba yetu. Mimi na wewe, Mungu alishatoa damu ya Yesu tayari kwa ajili yetu, ili kila tunaposimama itunenee mema. Changamoto inayokuja ni kwamba si watu wote ambao tunanufaika na uwepo wa damu ya Yesu, kwa sababu hatujui kuitumia na hatutaki kuitumia. Tunaifahamu lakini hatutaki kuitumia itusaidie. Na ndiyo maana Mungu leo anakufumbua macho kwamba damu yake ipo na ameiweka tayari ardhini. Wewe kazi yako ni kuinenea tu, unataka ifanye nini? Damu ya Yesu ipo tayari kwenye ardhi, ilishamwagika kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kazi yetu ni kuiamrisha ifanye nini, ni kuitamkia ifanye nini, ni kuinenea ifanye nini. Na ndiyo maana leo unatakiwa kujiuliza, unataka damu ya Yesu ifanye nini kwenye maisha yako? Kumbuka tulikotoka. Kile unachoielekeza damu inene kwenye ardhi ndicho kinachotendeka. Vile utakavyotamka hapa na siku zote za maisha yako ndivyo itakavyokuwa. Kwamba mimi nataka damu ya Yesu leo kwenye ardhi ifanye 1, 2, 3, itafanya. Kitabu cha Waebrania 9:11-14 kina maneno mazuri sana. Waebrania 9:11-14. Waebrania 9:11-14.
Inasema ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu na ndama na ng'ombe vilinyunyiziwa vichafu utakasa na kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi kwa Mungu na kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Ni matendo mafu mangapi yamefunika maisha yako? Kuna uharibifu mngapi umefunika maisha yako? Na huo uharibifu unatokana na ardhi yako kufungwa na nguvu za giza. Damu ya Yesu iko hapa kuuondoa huo uharibifu leo. Sema amen. Na pia Waebrania 12:24. Waebrania 12:24. Waebrania 12:24 inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Abili. Kwa Yesu ni mjumbe, atakunenea mema kwenye ardhi yako leo, na Mungu atakuondolea unajisi wa Abili na utapokea baraka katika jina la Yesu. Mungu atakuondolea unajisi wa Kaini, utapokea baraka katika jina la Yesu. Oh, sijui umeteseka kwa muda gani katika ardhi yako. Leo mkono wa Mungu uko hapa kwa ajili ya kukuondolea mateso uliyoyapata yaliyotengenezwa na ardhi yako, yaliyotengenezwa na maneno uliyonenewa kwenye ardhi, na baraka ije kwenye maisha yako. Sema ameni kwa jina la Yesu. Raka shaka rabo shaka randerebo shandaraba sheke rita rabo shaka rabo. Mtu wa Mungu, mahala ulipo, kamata ardhi yako. Kamata ardhi yako mahala ulipo. Kamata mchanga wa eneo lako mahala ulipo. Kamata mchanga wa eneo lako mahala ulipo. Usifanye uzembe, mtu wa Bwana. Kamata mchanga wa eneo lako mahala ulipo. Kamata mchanga wa eneo lako mahala ulipo. We kamata tu kwenye mkono wako mchanga wa eneo lako. Kamata kwenye mkono wako mchanga wa eneo lako. Ratarabo shaka rinderebo shaka rabushiki karanderebo shakari karabosha riterebo shakariandarabosha riterebo shakarirabosha karabosa ndarabosheke riraboshandarabasaka raparekeriandarabosaka. Tutasimama kuomba toba kwa ajili ya ardhi ya eneo lako, kwa ajili ya ardhi ya eneo lako, kwa ajili ya kila aina ya uovu uliofanyika pasipo wewe kujua au kwa kujua, uovu wa aina yoyote ile uliofanyika kwenye ardhi ya eneo lako ili kushambulia maisha yako. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako e Bwana, nikiwa nimekamata mchanga e Bwana wa ardhi ya eneo langu. Sema Bwana Yesu, ninasonga mbele e Bwana, ninaomba toba na msamaha, ninaomba huruma yako na rehema zako, ninaomba msamaha e Bwana, ninaomba unisamehe Bwana Yesu, kila mahala ambako e Bwana ardhi ya eneo langu imelogwa, ardhi ya eneo langu imeshambuliwa, maana nimefanya uzembe kama mtoto wako. Sikupaswa kulogwa, sikupaswa kushambuliwa, sikupaswa kushambuliwa, sikupaswa kushambuliwa, maana ningepaswa niwe hodari. Naomba unisamehe. Sema naomba unisamehe kila niliporuhusu maadui wakanishambulia kwenye hii ardhi niliyokamata mkononi mwangu. Sema Baba, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba unisamehe. Sema ee Bwana Yesu, ninaachilia damu yako, ninaachilia damu yako kwenye ardhi hii niliyoikamata mikononi mwangu. Ninaachilia damu yako Yesu kwenye ardhi hii niliyokamata mikononi mwangu. Ninakuomba e Bwana Yesu, damu yako isimame kuwa sadaka ya kunidhamini, ya kunidhamini, kunitoa kwenye kila aina ya uharibifu niliyojikuta nimeingia kwa sababu ardhi yangu ilitolewa sadaka ya miungu mingine. Sema e Bwana Yesu, ninapindua kila aina ya sadaka, ninapindua kila aina ya sadaka. Sema haraka haraka, e Bwana Yesu, ninapindua kila aina ya sadaka Ninapindua kila aina ya sadaka zilizotolewa kwenye ardhi niliyoikamata mkononi mwangu, ili kuyafunga maisha yangu, ili kuifunga nyumba yangu, ili kuufunga uchumi wangu, ili kufunga kibali changu, ili kufunga huduma yangu, ili kufunga utumishi wangu. Sema, e Bwana Yesu, ninatoa leo sadaka ya damu ya Yesu kwenye hii ardhi yangu, kwenye hii ardhi yangu ninainenea mema. Ninaomba sadaka ya damu ya Yesu isimame kuanzia leo, ikanene na hizo laana zilizonenewa juu yangu. Damu ya Yesu ikaziondoe, damu ya Yesu ikaziondoe, damu ya Yesu isiondoe, damu ya Yesu isiondoe, damu ya Yesu isiondoe, damu, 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 damu. Endelea tu kuelekeza damu ya Yesu. Endelea mtu wa Mungu kuelekeza damu ya Yesu. Endelea kuelekeza damu ya Yesu mara ulipo kwenye hiyo ardhi. Elekeza damu ya Yesu, elekeza damu ya Yesu. Kumbuka kile unachoinenea ardhi uliyoikamata ndicho ambacho kinafanyika. Elekeza damu ya Yesu, bomoa kila aina ya uharibifu uliofanyika kwenye hiyo ardhi, kila aina ya uharibifu uliofanyika kwenye hiyo ardhi, kila aina ya roho za kichawi, roho za kimiungu, roho za kimapepo, kila aina ya mashambulizi unayoyapata kila wakati kwenye hiyo ardhi. Kuna watu kwenye hiyo ardhi, ikifika usiku wa mlali, mnashambuliwa na majinamizi, vitu vinawakaba usiku, mnaota mandoto mabaya mara kwa mara, mnashambuliwa. Unaona nyoka anapita kwenye mali zako kila wakati, unaota wanyama wanapigana na wewe, unaota mandoto ya ajabu ajabu, unaota ndoto za kufanya mapenzi, unaota mandoto mabaya ya kikahaba. Hebu achilia damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi. Tamka kwamba kuanzia leo hayo mandoto mabaya yasiwepo. Nena, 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 nena kila uharibifu ambao umekuwa ukiupata. Kuna watu mnafanya biashara kwenye hizo ardhi na biashara hazisogei, zimekauka, zimekauka. Tamka leo kila ukavu ulionenewa kwenye hiyo ardhi. Tamka leo huo ukavu usiwepo tena. Leo ni siku ya kutokomeza kila uharibifu ulioko kwenye ardhi yako. Tamka tu mbele za Bwana. Kumbuka kanuni ni ile ile, kile unachosema ndicho damu inachofanya, maana yenyewe kazi yake ni kukunenea mema. Oh, endelea kutamka mtu wa Mungu. Endelea kutamka mtu wa Mungu, usinyamaze, usiwe mzembe. Wingu limefunguka, hii ni fursa, hii ni fursa. Rapa koriasaka, usiichezee. Rapa koriasaka, rapa shenderebosha, rapa ndekerebosha. Kila wakati unaibiwa, kila wakati unaibiwa, inenee maneno hiyo ardhi. Zuia roho za wizi, zuia roho za wizi, zuia roho za wizi kwenye hiyo ardhi. Zuia leo hizo roho za wizi. Rapo shakara rinderebosha riakatamosha ramandebosha riapokorabosha. Tangu ulipofika mahali hapo ni magonjwa tu yanakushambulia, ni magonjwa tu yanakushambulia. Zuia leo roho za magonjwa, roho za magonjwa zinazoshambulia maisha yako kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi. Zuia hizo roho, zuia hizo roho, zuia, zuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapo shakaraba rianda rapo shaka, nami natuma moto, nami natuma moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu kwenye ardhi hiyo uliokamata, moto wa Roho Mtakatifu kwenye ardhi uliokamata. Baba, tunawasha moto kwenye mikono yetu, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto kwenye hiyo ardhi, tunawasha moto, tunawasha moto. Rakashakandaba, unasikia kunena kwa lugha, weineneshe kwa lugha hiyo ardhi. Rapandekereke ritaraboshaka, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, ita tu moto, ita tu moto, mtu wa Mungu, mahala unaponisikiliza, usiombe kitu chochote, wewe sema tu naita moto kwenye ardhi, naita moto kwenye ardhi, alafu Roho Mtakatifu yeye ndiye atakayejua namna atakavyouelekeza moto wake kwenye ardhi ufanye kitu gani, maana Yeye ni Mungu, anajua unachostahili kupewa, maana tayari Yesu ni mdhamini wa ardhi yako. Hivyo amemtuma Roho Mtakatifu aje aondoe magugu. Ayaanza kuita moto kwenye hiyo ardhi, ita moto, sema naita moto wa Roho Mtakatifu kwenye ardhi niliyoishika, naita moto wa Roho Mtakatifu kwenye ardhi niliyoishika, sema naita moto wa Roho Mtakatifu kwenye ardhi niliyoishika. Baba, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, moto wa Roho Mtakatifu kwenye ardhi tuliyoishika. Tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Choma, choma hiyo ardhi, choma hiyo ardhi, choma hiyo ardhi. Usiachie mtu wa Mungu, usiachie mtu wa Mungu. Unasikia kutetemeshwa, endelea tu kushikilia, endelea tu kushikilia. Unasikia kuchomwa chomwa, endelea tu kushikilia, usiachie, usiachie. Ndivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Endelea, endelea kuita tu moto, endelea tu kuita moto, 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 nachoma, nachoma, moto, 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 moto kwenye hiyo ardhi, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, pita, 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 pita. Tazama mateso ya huyu mama, tazama maisha ya huyu baba, tazama huduma yake, tazama viwango vyake. Moto pita, moto pita, moto pita kwenye hiyo ardhi. Kila mahala ambako kuna ngome za adui, moto shughulika nayo, shughulika nayo, shughulika nayo. Maana ni kweli ameokoka, ni kweli ni mtumishi wako, lakini kuna mahala sogei, kuna mahala avuki, kwa sababu kuna ngome kwenye hiyo ardhi imemkamata. Baba, moto wako leo, moto wako leo, maliza hiyo ngome, fukuza hao maajenti, fukuza hao mawakala waliokaa kwenye hiyo ardhi, wanaomrudisha nyuma huyu mjoli wa Bwana. Moto, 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 moto. Matatizo hayakauki kwake kwa sababu kuna ngome kwenye ardhi inamrudisha nyuma. Haya, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, maliza hiyo vita isiyokauka, visima vya Ibrahimu, visima vya Isaka, hiyo vita ya ukoo, hiyo vita ya ukoo inayomfuatilia, inayomfuatilia, nawasha moto, nawasha moto, endelea kuita moto, endelea kuita moto kwenye ardhi hiyo, moto, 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 lazima kieleweke, moto, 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 moto. E Bwana, ninaunganisha upako utakaoushusha ile siku ya tarehe 30 mwezi wa 8 kwenye ile ardhi ya Kigamboni Kibada. E Mungu Baba, ninaomba upako ule ukashuke na kwenye ardhi hizi tulizokamata za maeneo yetu. Ninaomba e Bwana, upako ule ukashuke ukaingie, ili na sisi tukaone kitu kipya kwenye maisha yetu, maana ni saa ya ukombozi wa ardhi. Rapa shekerebo riterebo shandaraba rieterebo shaka. Endelea kuombea ardhi, endelea kuita moto, endelea kuita moto, usinyamaze mtu wa Mungu. Hata kama mimi utaona hapo umeacha kunisikia, we endelea kuita moto, endelea kuita moto, endelea kuita moto mpaka usikie ule mzigo umekuachia huku ndani. Rapo shandaraba, moto, moto, moto.